Ministry by the laying on of hands and anointed with oil, and has all the responsibilities and rights of a minister of the gospel as a bishop given this day today. God bless you. Nimeweka certificate ya mama signature ya kwamba tulimweka wakfu siku ya leo, na yeye ana sign hapo ya kwamba aliwekwa wakfu siku ya leo, na pia vile msimamizi wake Mrs. Bishop Benson unaweka sahihi. And it is my pleasure to give you this certificate to confirm that today you have been fully ordained as a reverend. Bishop, kabla sija kupresent kwa watu Bishop, bado nina zawadi yako ambaye nitakupatia, na kabla sija kupatia zawadi yangu nitakupatia authority. It is now my time to give Bishop, simama tu hivyo tu. Nitakupatia authority na pia katiba ya JCM nitakupatia. Can we have this katiba? This is the Constitution of Jesus Christ Compassion Ministry Church. Bishop Ben haongozi hii kanisa bila sheria. Sheria zote ziko kwa hiki kitabu na ndiye anaongoza naye. Na officially I hand it over to him in Jesus name. Na sasa nitasema maneno ya mamlaka. The authority staff I have given you already. So the authority. I, Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, confer upon you the authority to ordain ministers of the gospel, oversee the Church of Jesus Christ, represent the church in your new capacity as your grace, eminent Bishop Benson Gathungu Kamau. Congratulations. So sasa tukialika askofu kwa madhabahu, tutakuwa tunasema His Eminence, His Grace, Bishop Benson. I want to give authority to Madam. This is the authority that has come with your new office. Authority. I, Archbishop, on behalf of the Church of Christ, confer upon you the authority to baptize, bury the dead, lay hands and dedications, ordain leaders in your church, and everything that is done in the pastoral office, in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. I've given you the right hand of fellowship. Sasa mfanye kazi ya Bwana bila kuogopa. Na mimi na ministry yetu tumesema ndio tutakuwa wa kwanza kukupatia zawadi ya shilingi 200,000 mkiwa na mke wako, ya kusema mmekuwa ordained leo. Mungu awabariki. Your ordination has been accepted, your consecration has been accepted, and now it is my great pleasure to present you before the people of God. Please turn around and face them. Amen, amen, amen. Tutulie. Na sasa let His Excellency see you also. Akuone vile umetokea. Hiyo ndio bishop mpya, Your Excellency Rigathi Gachagua. This is the man that now is the newest bishop. So, ladies and gentlemen, Your Excellency and the honorable members of